Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, ni kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi cha Simba tayari kikiwa kinafanya mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wake wa African Football League dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya kesho ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Ni miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana. Ni takribani ya mashabiki wasiopungua 60,000 ambao watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuja kushuhudia historia hii ambayo inaandikwa katika ardhi ya Tanzania kutokana na michuano hii kufanyika kwa mara ya kwanza, ikiwa ni mara ya kwanza, lakini pia heshima kubwa kwa Tanzania kwa kuwa miongoni mwa nchi ambayo imepewa dhamana ya kufanya ufunguzi wa michuano hii ambayo inashirikisha timu nane barani Afrika. Ni namna ambavyo unaweza ukaona kikosi cha Simba, lakini pia baadhi ya nyota akiwa wamerejea. Aishi Salum Manula, mlinda mlango nambari moja, mlinda mlango wa kutumainiwa pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanatumainiwa huenda kesho katika milingoti mitatu kuhakikisha kwamba anaihuisha salama Simba katika mchezo huo. Lakini pia unamwona Ayubu, bila kumsahau Ali Salim ambaye pia amekuwa akiokoa Simba Sports Club katika nyakati tofauti tofauti, akiwa ameweza pia kutoa taji la ngao ya hisani akiwa na wanalunyasi pale katika uwanja Mkwakwani Tanga. Na kama ambavyo unaona haya ni mazoezi mepesi tu kuhakikisha kwamba, kumbuka uwanja ulisimama kwa muda, hivyo basi nao wamepata nafasi ya kuja kuangalia namna gani kesho pale walipoishia basi wataanzia kuelekea katika mchezo ambao ni muhimu kweli kweli, kwa sababu ni hatua ya mtoano, ni hatua ambayo unahitaji matokeo mazuri nyumbani, lakini pia kwenda kupata matokeo mazuri ugenini ili kuhakikisha kwamba naweza kwenda katika hatua inayofuata. Michuano hii ni miongoni mwa michuano ambayo kwa sasa inatumainiwa kuwa ni miongoni mwa michuano ghali zaidi barani Afrika kwa kuwa kutokana kuwa na gharama kubwa za pesa kutokana na washindi ambao wanapatikana. Lakini kama ambavyo unaweza kuona nyota au ukiona muona Wilson Onana mchezaji, ukiona watazama ni namna gani ambavyo unaweza kukuonesha kwamba ni hali hali wanautaka mchezo kwa ujumla. Kocha magolikipa ambaye pia amepita pia katika klabu ya Azam naye pia akiwa hapo hakikisha kwamba anaiandaa vyema timu yake ama wachezaji wake katika kuhakikisha kesho wanakwenda kulinda ile milingoti mitatu kuhakikisha inakuwa salama, nyavu zisitikisike siku hiyo ya kesho. Miongoni mwa michezo ambayo kwa sasa ndio inasemwa zaidi katika mitandao ya kijamii kwa kuwa michuano hii ni mara ya kwanza inafanyika, lakini pia ni mchezo ambao unakutanisha pia miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, nikiwa naizungumzia Al Ahly pamoja na Simba, wakilishi pekee kutoka nchini Tanzania, wakiwa nao ni miongoni mwa timu ambayo wanatumainiwa kuanza vizuri zaidi katika mchezo huo. Lakini rekodi zinaonyesha katika uwanja wa nyumbani mnyama amekuwa na matokeo bora dhidi ya Al Ahly licha ya kwamba wakiwa pale Cairo Misri amekuwa hana matokeo mazuri, lakini kikubwa mchezo huu ni mchezo wa mtoano. Ni mara ya kwanza pia mnyama anakutana na Al Ahly katika hatua hii, tofauti na ambavyo amekuwa akikutana naye katika nyakati tofauti akiwa anakutana katika hatua ya makundi, lakini hapa wanakutana katika hatua ya mtoano, hatua ambayo Al Ahly anakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinapofika katika hatua kama hizi anakuwa unaweza kusema timu katili zaidi katika kuhakikisha anapata matokeo, lakini Watanzania tunaungana na mnyama Simba Sports Club kuhakikisha kwamba anaweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu kuweza kupata matokeo ambayo at least magoli matatu. Naamini kwa aina ya kikosi cha Simba atakapopata magoli matatu itakuwa ni nafasi nzuri ya kujihakikishia kufuzu kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu pale Cairo ana uwezo wa kwenda kuhakikisha analinda ushindi, lakini pia kuweza pia kupata matokeo. Kwa sasa football imebadilika kwa kuwa inachezwa dakika 90 tofauti na zamani. Lakini pia kwa mbali kule kama unavyoona John Raphael Bocco, captain wa timu ya Simba, lakini pia na taifa kwa nyakati tofauti amekuwa miongoni mwa nyota bora kweli kweli, kwa mwa nyota ambaye amedumu katika soka la Tanzania, lakini pia ni icon ya wachezaji wengi ambao wameendelea kukua katika kalia hii ya mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania.
Miongoni mwa mastraika ambao wamekuwa na rekodi bora zaidi, na kama ambavyo unaweza kuona kwa mbali kule Jean Baleke, Henock Inonga Baka, unamwona Shabani Chilunda, Kenneth Wilson Juma, lakini unamwona Fabrice Ngoma. Kiuhalisia, ukitazama sura za wachezaji ni namna ambavyo unaona kwamba wanautaka mchezo huu, wanatamani kuwa nao miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuandika historia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini pia katika michuano hii, hata kama itakuja michuano mingine ama mingine ya African Football League, ni wazi huwezi kuacha kuwataja Simba kwa kuwa mechi ya kwanza tu ya michuano hii ilichezwa Benjamin Mkapa na wenyeji wakiwa ni Simba Sports Club, huku wageni wakiwa ni Al Ahly. Nadhani miongoni mwa sehemu ambayo nao kama wachezaji wanafurahi zaidi kuona wanakwenda kuandika historia, lakini historia nzuri ni ile ambayo pia inaandikwa na matokeo. Kwa namna mama nyingine unaweza kuona, naamini kila mchezaji ambaye anatamani kufika mbali, hii ni miongoni mwa michezo ambayo inashuhudiwa na viongozi wakubwa wa soka barani Afrika, akiwepo rais wa CAF ambaye pia naye atakuwepo, ni miongoni mwa watu ambao watashuhudia mchezo huu.
Crazy Rocket now available on PMBet.